Kinara wa ODM Raila Odinga leo alifika katika majengo ya bunge kujumuika na Wakenya kutoa heshima zake kwa hayati Moi. Kinara pia wa Wiper Kalonzo Musyoka alifika bungeni kujumuika na maelfu ya Wakenya wengine.
Punde tu ndege iliyokuwa ikimbeba balozi wa muungano wa nchi za Afrika Raila Odinga ilipotua katika uwanja wa ndege wa JKIA, alifululiza moja kwa moja hadi majengo ya bunge kutoa heshima zake za mwisho kwa hayati Daniel Toroitich arap Moi. Odinga akiandamana na mkewe Ida Odinga na mwana wao Raila Odinga Jr., akitoa heshima zake kwa njia ya kipekee, akitumia dakika zake chache kupeperusha mgusho wake ulipolazwa mwili wa Moi kama ishara ya kutoa heshima zake za mwisho. Odinga akitangamana na wanawe Moi Raymond, Gideon na Philip kwa dakika 20 katika chumba cha wageni mashuhuri. Odinga na Moi wamekuwa na uhusiano tamu chungu katika nyanja ya kisiasa, ikikumbukwa kuwa makubwa yalionekana wakati wa jaribio la mapinduzi ya serikali ya Moi mwaka wa 1982 iliyopelekea kukamatwa kwa Odinga na kufungwa kwa miaka 6 bila ya kupelekwa mahakamani. Hata hivyo, wakati mmoja Moi na Odinga walizika tofauti zao za kisiasa na hata baadaye Odinga kuteuliwa kuwa katibu mkuu wa chama cha KANU. Mengi ya kisiasa baadaye yalifuata. Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, aliyewahi kuhudumu katika serikali ya Moi kama makamu wa rais na kushikilia nyadhifa kadhaa za uwaziri kabla ya hapo, alifika bungeni akiandamana na viongozi wa chama chake kumwomboleza Moi bungeni.
We remember Mzee fondly. He established the nation state called Kenya. Nobody will be able to rule for 24 years again like Mzee Moi. So he broke his own record here.
Kalonzo akisisitiza kuwa Moi alishinikiza uwepo wa Umoja wa Afrika Mashariki pamoja na amani katika taifa la Sudan. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, Nairobi.